Unajua, bahati mbaya mapenzi huwa yanaga ushauri,
Kweli?
lakini huwa mimi najiuliza swali moja ambalo nataka nawe ujiulize. Huyu leo anakudhalilisha, anakutangaza, anakuheshimu, sawa?
Sawa.
Je, ukipata mwanaume mwingine una uhakika naye hata kuheshimu, atakuheshimu na atafanya kila kitu? Wazanzibari wana msemo wao, wanasema kuoa ni kutia mkono gizani. Unaweza ukafanikiwa ukapata mume na unaweza ukafanikiwa ukakosa mke. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa.
Kukimbia changamoto sio suluhisho. Haya, karibu chai. Chai zangu ni dawa hizi. Kwa hiyo chukua ile pale, hii ina sura yangu.
Hivi ile pale
Chukua.
nichukue hii au ile?
Chukua ile pale.
Ah, sawa. Naweza nikakujibu hilo swali. Mista wangu amekuwa na wanawake saba, lakini katika wanawake ambao wamedumu naye miaka 27 ni mimi, na nimemlelea watoto wake wakubwa wengi tu.
Mimi sija nielewe. Nielewe. Wewe ndio una maamuzi, si ndio? Wewe ndio una maamuzi ya kusema bwana huyu ananifaa au hanifai. Swali langu ni moja tu. Huyu utaenda kuishi naye au utaanza naye mahusiano, una uhakika atakuwa mwema kwako?
Sijui nitahitaji mahusiano, sijui, sijachukua uamuzi,
Unajua mtu mmoja aliniambia neno la kweli kabisa, alisema ukiwa na furaha usiahidi kitu, na ukiwa sijui na hasira, vitu kama hivyo. Hello? Sasa nipe dakika chache kidogo na nipo da. Wewe njoo ofisini.
sijui. Ngoja nianze maisha mengine.
Hello? Hello? Habari? Naam. Naam. Nitumie tu kwenye message sasa hivi niangalie, maana leo ndo nitafungua message WhatsApp. Sijafungua. Leo ndo nakusudia kufungua. Sio ndo nimefika ofisini.
Alafu kuna wakati ukiwa safari nilikupigia simu nikakuuliza kuna mtu hapo, ukaniambia yupo, nikaja kuna ndugu yangu nimekuja kumchukulia dawa. Alikuwa amekuja hapa sasa, nikasema ngoja tu nikakuchukulia, daktari hayupo, nikaja nikachukua. Sasa wakati anasafiri njiani alitoa sijui usingizi, make ni Mwanza, alikuwa anarudi Mwanza, kale kapochi kakawa kameibiwa, kile kikadi kipo mle na tarehe ngapi?
Na kama imeibiwa kwenye basi.
Eh, sijui alifanyaje, anasema kipochi changu kimeibiwa na kadi ilikuwa mle, kile kikadi kile, lakini dawa ametumia sasa hivi alianza tarehe 4, tarehe 4 mwezi wa sita. Juzi alinipigia simu kaambia dokta hajarudi. Kwa hiyo sijajua, kwa sababu huwa na utaratibu wa kupima kila baada ya wiki moja.
Sasa tumalize kwanza hili. Wewe ndo unaenda kwenye hicho kikao cha mambo yako
Ndio alikuwa amenipigia simu ananiambia anataka kesho niende Tabata Kisiwani.
na kesho. Wewe unatokea wapi? Umbali jinsi? Tabata Kisiwani.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa napenda
Ndio.
turudie hichi kipimo,
Ndio.
turudie baada ya masaa 2. Sasa sijui utakuwa na nafasi.
Hamna shida.
Hauna shida? Okay. Sasa nataka nikuoneshe kama kwenye damu yako kuna infection. Piga picha, alafu baada ya masaa 2 matatu hivi, tufanye matatu, saa hii saa 5:04, saa 6, saa 7, saa 8:10 uingie tupime tena.
Sawa.
Piga picha alafu